Lakini ukweli ni kwamba watu wanatapeliwa kwa namba za simu ambazo zimesajiliwa. Sasa swali kwenu serikali, unataka kukiri mbele yetu kwamba wizi wa kwenye mitandao ya simu unafanyika kwa makusudi baina ya makampuni ya simu na matapeli na mfumo wa serikali?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maulid Saleh Ali, mbunge wa jimbo la Welezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utapeli ama kwa lugha nyingine udanganyifu unaofanywa kwa kutumia simu za nje hudhibitiwa kwa kushirikiana na mamlaka za udhibiti kwenye nchi ambako namba zinazotumika zimegawiwa. Mamlaka hizo huchukua hatua stahiki kwa kadri wanavyopokea taarifa zinazohusiana na utapeli huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni mwanachama wa jumuiya za kikanda na kimataifa kama vile ATU, IACO, CRASTA, CTO, ITU, UPU, PAP na kadhalika. Ushirikiano uliopo kupitia jumuiya hizi husaidia sana kwenye utatuzi wa masuala mengi yakiwemo yanayohusu utapeli unaofanyika kwenye mitandao ya simu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Maulid Saleh Ali, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, takuwa na swali moja la nyongeza. Je, serikali ina mkakati gani wa kuimarisha mfumo wa TEHAMA na kudhibiti usalama wa mawasiliano nchini?
Mheshimiwa, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Maulid Saleh Ali, mbunge wa Welezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan tayari imeshatoa mkakati National Cyber Security Strategy ya mwaka 2018 mwaka 2023 ambao ni kuhakikisha kwamba kuna usalama katika huduma zote zinazofanyika katika mtandao. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna timu ambayo inaitwa mwitikio wa kukabiliana na majanga ya kompyuta, yani TZ-CERT, ambayo yenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwamba pale changamoto kama hizi zinapotokea basi tunahakikisha kwamba tunaenda kuchukua hatua ili kuzuia. Lakini jambo jingine, tuna mfumo wetu ambao unaitwa Teletraffic Management System ambao kazi yake ni kuhakikisha kwamba inadhibiti mambo mawili. Kwanza kabisa kufuatilia mienendo ya mawasiliano yote yanayoingia ndani ya nchi, lakini vile vile ni kuangalia namna mapato yanavyotokea na namna ambavyo tunaweza tukaya quantify. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Amina Daudi, nilikuona.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza suala la nyongeza. Utapeli hata hapa kwetu Tanzania unafanyika kwa kuomba michango na kadhalika. Je, serikali ina mkakati gani wa kushirikiana na TRC ili kuweza kuwaelewa wahalifu hawa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika swali la msingi ni kwamba serikali ina mkakati maalum, na zaidi ya hapo serikali kwa kushirikiana na vyombo vya dola vinaendelea kuratibu na kufuatilia mienendo yote ya matumizi ya simu, na zile ambazo zinahusika katika utapeli basi huwa zinakamatwa na baadaye tunazifungia. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kutoa elimu kwa Watanzania ili kuelewa pale ambapo simu za namna hii zinapowapigia, ili wajue kwamba ni hatua gani waweze kuchukua kwa kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Napenda kumuuliza Mheshimiwa Waziri, swala langu liko hivi. Sio utapeli wa simu za nje tu, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna utapeli wa kiholela wa kuongezewa kupandishwa vyeo humu nchini. Utapigiwa simu umeambiwa umepandishwa cheo, kwa hiyo usubiri barua yako.
Kwa hiyo na hili pia linatumika katika njia za simu. Je, serikali ina mpango gani kuhusu swala hili?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utapeli unakuja kwenye picha tofauti tofauti. Kuna picha ya kutafutiwa kazi, picha ya kupandishwa vyeo kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, lakini sana sana tunachokiomba tu kwa Watanzania ni kwamba pale wanapopokea changamoto kama hizi, basi waweze kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ili tuweze kuchukua hatua stahiki, na sisi tukiwa tunaendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi kupitia kitengo chao cha Cyber Crime Act. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa ushirikiano huu basi tutaweza kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinadhibitiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vita dhidi ya matapeli sio vita dhidi ya serikali peke yake, ni vita dhidi ya umma, na sisi kwa pamoja tukifanya kazi kwa pamoja tutahakikisha kweli tumetokomeza changamoto kama hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mariam Mwinyi atakuwa wa mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali inachukua hatua gani kwa matapeli wanaotumia laini za ndani ambazo zimesajiliwa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema tuna mfumo unaoitwa Tele Traffic Management System. Cha kwanza kabisa tunabaini simu ambazo zinafanya mambo ambayo hayastahiki, na mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia mfumo huo ambao unatumia simu za majaribio, yani test calls, na tukitumia baadaye tunabaini, na tangu Julai mwaka 2022 mpaka sasa ni takribani simu 826,951 zilibainika kufanya mambo ambayo yasiyostahili, lakini kati ya hizo tayari tumeshachukua hatua, na bahati mbaya sana tunapochukua hatua katika mambo haya huwa hatuyatangazi kwa sababu tunakuwa tumepeleka kwenye mamlaka ambayo anatakiwa kutoa hukumu, na katika mchakato huo bado kunakuwa na ukusanyaji wa taarifa na evidence ambazo zitafanya kwamba hukumu iweze kutoka vizuri. Ndio maana huwa hatutangazi, lakini serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba jambo hili linaendelea kukomeshwa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la mwisho.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali ilianzisha mfumo wa usajili wa biometric, tukawa tunatumia vile vile fingerprints kwa lugha nyingine, ili kuweza kuwa track ama kuwe na database ya kila mtu ambaye ana namba ya simu. Lakini ukweli ni kwamba watu wanatapeliwa kwa namba za simu ambazo zimesajiliwa. Sasa swali kwenu serikali, unataka kukiri mbele yetu kwamba wizi wa kwenye mitandao ya simu unafanyika kwa makusudi baina ya makampuni ya simu na matapeli na mfumo wa serikali?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, changamoto ya utapeli kwanza kabisa ni jukumu letu sisi sote kushirikiana, lakini sisi kama serikali tunaendelea kutoa elimu kwa umma ili waweze kujua namna ya kujizatiti na kupambana na changamoto kama hii. Lakini pamoja na hivyo, serikali sasa imeendelea kuwekeza zaidi katika mifumo ya TEHAMA ili iweze kudhibiti katika picha ya kitekniko zaidi kuhakikisha kwamba mambo haya sasa yanaendelea kupungua. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa kipindi cha pandemic mambo kama haya ndio yanakuwa mengi zaidi, kwa sababu mawasiliano yanakuwa sio ya moja kwa moja, simu ndio zinakuwa media of communication. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kuimarisha mifumo ya TEHAMA tutaendelea kuhakikisha kwamba changamoto hii inaendelea kupungua katika taifa letu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.